Wasikilizaji wapenzi, amjambo na asante kwa kufuata makala Maoni Yako. Makala Maoni Yako ni kipindi cha shirika La Benevolencija kinachozungumzia hali ya masikilizano na utatuaji wa mizozo ndani ya nchi za Maziwa Makuu, upande mwa magharibi mwa nchi ya Rwanda na Burundi na upande wa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Leo katika kipindi chetu tunazungumzia mada inayosema namna gani kutopana nafasi kwa woga na kutotumikishwa kwa kutenda vibaya dhidi ya wahami wakati wa migogoro.
Wapendwa wasikilizaji, katika kipindi Kumbuka Kesho tunatoka kusikia namna gani Kambale yuko ana kwa ana mbele ya Kipasi akimuuliza namna gani mradi ama aktivite ya kooperative inaendeka. Kwa ghafla Kipasi anahuzunika na tabia ya mwalimu ambaye anagawa mazao ya shamba kwa wahami wa Bugo Sud wakati wanamemba wa kooperative hawana kitu, na kwa kumshawishi Kambale anamtumikisha kwa kumupa chupa moja ya bia na kumwonyesha oga anayo. Kati ya wahami kuna waasi wanaojificha kati yao na wanaweza kushambulia Bugo Nord kwa saa yoyote.
Katika maisha ya kawaida siku hizi tunaona kwamba watu wengi kama Kipasi wana zoezi ya kushawishi wengine. Viongozi wa moja wanaongea vibaya dhidi ya wahami ambao ni wengi katika jamii. Wanaleta hoga kati ya jamii wakisema kwamba kati ya waanga kuna wahasi na ni wao ndiyo chanzo ya wanaoipitia kwa upekee usalama mdogo katika lengo ya kusukuma jamii kuleta vurugu. Pia habari zinazozunguka bila wakaaji kuchunguza ukweli.
Wasikilizaji wapendwa, msisite kuchangia kunako kipindi hiki mkituma maoni yenu kupitia namba zetu za simu +243 99 90 91 101. Unaweza pia kutupata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika tu maoni yako. Mimi Gilen Kavira toka mji wa Goma na Ekole Salima toka mjini Bukavu tunakuletea kipindi hiki. Karibu kutusikiliza.
Katika kipindi hiki tunawapokea Bwana Frank Bisika akiwa kiongozi wa bunge la vijana huko Kivu Kaskazini. Tutakuwa pia naye Padri Dominique Mulumoderwa, ni vicaire wa diosezi ya Uvira. Ila mbele ya yote ninakualika msikilizaji mpenzi kusikiliza maoni ya wahami wa moja ambao tuliongea nao, nao waliweza kupana maoni yao kuhusu habari zinazozunguka kuhusu kuwepo kwa waasi ama warebel katika kundi la wahami.
Mimi kama mkimbizi nikapokea habari hiyo kwa sababu kila mwananchi anahusika kwa usalama wa nchi. Nami kama nimeweza kupokea habari hiyo, naweza kufanya uchunguzi vizuri. Nikikuta ya kwamba habari hiyo ni ya ukweli, basi nami natoa habari hiyo kwa shirika hizo za kijasusi ili ziweze kufanya kazi zao vizuri.
Wakati tunasikia watu wanatustaki kama kati yetu kunakuwa wainfiltre, kwanza mimi binafsi nakuwa na ile muda ya kuchunguza pamoja na wenzangu tuone kama ni kweli, na wakati haiko kweli haitakuwa vizuri kutapanya ile habari ama kuzogelea vikundi ambavyo vinahusika na uchunguzi.
Mimi kulingana na jambo hilo linahusu wale watu ambao wanakuwa wakisema sema kupasha mahabari ambazo hawakuchunguza, wakisema kwamba kwenye kambi za wahami kuna mnapatikana ndani watu ambao wanakuwa wakijadiliana ama wanakuwa wakishirikiana wakizungumza na magaidi. Wale watu waache kusambaza ile masauti wakipasha mahabari ambazo hazijachunguzwa bado, waachie nafasi ngazi za serikali zile ambazo zinahusika na usalama, ndio wanapaswa kuchunguza mambo hayo, wanafanya renseignement mzuri.
Ona msikilizaji, kama unatoka kusikiliza, waami nao wanajiuliza mingi kuhusu waasi kati yao, nao wanajitahidi kwa kuchunguza habari hii mbele ya kuweza kujulisha watu wengine. Na kama nilivyowaeleza hapo mbeleni, tunawapokea katika kipindi hiki Bwana Franki Bisika, presidenti wa bunge la vijana huko Kivu Kaskazini. Vilevile tunampokea pia naye Padri Dominique Mulimoderwa wa dioseze ya Uvira. Amjambo, tuanze na wewe Bwana Franki. Nakumbusha kuwa unakuwa kiongozi wa bunge la vijana huko Kivu Kaskazini. Kwa wakati huu mashariki mwa DRC inapitia shida, vijana wengi wanashawishiwa na hawakubali memba wa kabila zingine. Tulitamani tujue nini mnafanya ili tujue kama habari ambazo mnazipata ni za uongo ama kuna watu ambao Walisukumwa kusema hizo habari?
Vati ya kabambi ndani ya hiyo mambo ni kuweza kujua ya kwamba hakuna kabila ambayo inakuwa na watakatifu, na ni ndani ya kabila zote kunakuwa wazuri na wabaya, na ijapokuwa kunatokea mambo fulani hii ama ile ambayo inaweza kuonesha ya kuwa ni kabila fulani ambayo inakuwa mbaya, tunajitahidi kuweza kuangalia ni namna gani tunaweza kuweza kumobilize population na kuweza kuwaambia kuwa ni kote kunapatikana wazuri na wabaya, na tunaweza kuchukuliana ijapokuwa mambo inaendelea kuharibika ndani ya Noki.
Kwa nini vijana wanakubali yote wanayoambiliwa pahali pa kuchunguza habari kama ni kweli ama ni uongo?
Ndio, inawezekana kwa kuwa vijana wengi hawana kazi, na vijana wengi wanaendelea kukunya pombe, yaani kuvuta na kuweza kujidroge, na wale wanakuwa fasile kuweza kukua manipile ama kutimiziwa ndani ya kile ama kile. Ni shurti kwetu sisi bunge la vijana na sisi kuweza kuangalia ni namna gani tunaendelea kusensibilize wale wa vijana waweze kuangalia ikuwa maisha ya kesho yafatana na yote na gisi wanaweza kushikamata kwa wakati huu. Sisi tunapokea mambo yote ya kutokea huku na kule, na tunakuwa na wakati wa kuweza kuverifie, kuangalia ya kwamba hii ni kweli ama ni bongo, ni uongo. Tuna ma representation ndani ya migini nafasi yote, na tunaweza kuuliza, yaani kufanya madescente kuweza kuangalia ni kweli au ni uongo inayopitikana na iliyo ama yenye tuliweza kuambiliwa, na mara mingi tunaweza kukutana ya mingi inakuwa ni uongo.
Padri Dominique Mulumoderwa, unakuwa kiongozi wa Caritas, pia kiongozi unayehusika na mambo ya wakimbizi katika diosezi ya Uvira, kama vile kiongozi wa kidini. Namna gani munachunguza ikiwa habari mumezipata kuhusu wakimbizi ni za ukweli au za uongo?
Yenye tunafanya sisi mara nyingi ni kuangalia kwa kweli, wakati hali hiyo ya kuhamishwa wala ya wale tunasema wakimbizi wanafika, tunakuwa na kamati mbalimbali za kuweza kuchunguza, na tunapitia kwenye kamati hizo kwa kuweza kuangalia kweli kama wale wanaofika ni wakimbizi wenyewe hawataleta ingine vurugu katika mji wanafikia. Katika parokia zetu mbalimbali za diocese tuna vikundi mbalimbali zinatusaidia kwa kujua ukweli wa mambo yenye kupitika ngambo za huko. Tunaita CPCD, maana yake Comité Paroissial de Caritas Development, yenye kuwa katika parokia zote. Kuna wengine tunaita watu wa veille humanitaire, ni ingine kamati tunatia katika parokia mbalimbali kwa kuweza kujua kama hali inapitika namna gani katika mji, na wakati kuna wale wanaohamishwa wala wakimbizi wanafika, wale nao wanatupatia habari mbalimbali, tunajua kama ni kweli. Na ya tatu tunaangalia zaidi wale wasimamizi, wale wakubwa wa autorite locale, kwa tunaangalia nao wanatuambia nayo habari zao. Tukishapata kwanza ile hatua tatu, tunaendia sasa wale wengine ambao tunatumika nao kama vile watu wa OCHA, kama vile watu wa CICR, watu wa CNR na ingine vikundi mbalimbali zenye kuwa pale kwenye hatua kwenye watu wamefikia. Sasa tukipata ile ni habari zote, tukichanga tunatia pamoja na kuangalia huyu amesema hivi, alichanga neno fulani, huyu haukuongeza ingine, tunaweza kutoa neno yenye kuonekana uweze kama hakutakuwa uongo ndani ya mambo ambayo tumepokea.
Ni ujumbe za aina gani ndizo mnazijulisha waamini wenu na memba za jamii ili wapate kujua kama habari wanazo ni za kweli ama hapana?
Ujumbe naweza toa ni kusema wajulishane habari, kila mmoja analeta habari yake, waenda kuchunguza ukweli wa mambo kwa wapi, wakipitia vipindi vile mbalimbali, vipande vile mbalimbali ambavyo tumesema na vikundi vyenye kuhusika ambavyo vinaweza kutuletea habari zingine. Wasiwe tu mtu anapata habari hapo hapo na anatuma kwenye mtandao, inaonekana kama ndio ukweli wa mambo, japo hiyo kuna mengi ambayo angeweza kupata akipitia wengine ambao wamepata habari.
Bwana Franki Bisika, mara kwa mara watu wamoja wanashutumu wale ambao wana nia ya kusaidia wahami wakisema kwamba si vizuri kuwasaidia. Unaona ni nini kuhusu hayo? Bwana Franki hauzani kwamba hiyo tabia inaweka watu mbali na kanuni ya kiutu ambayo inataka vijana wasaidie wengine na wawe na moyo wa huruma kwa watu wanaokuwa katika shida kama na wahami?
Maoni yetu ni kwamba leo shida limeweza kuwapata watu wa Rutshuru, yaani wa Nyiragongo na wengine. Ni kusema tunaita vijana wote wa jimbo la kaskazini kuweza kuwaambia kwamba tuna shurti kubwa ya kuweza wasaidia wandugu wetu ambao wanateseka kwa sasa, na kuweza kuwaambia ikiwa tuna kidogo ile ama ingine tunaweza kupata tuweze kuwasaidia, kwa kuwa hali si nzuri na ni ndugu zetu, tuna shurti ya kuweza kuwasaidia kwa wakati unaofaa.
Tunajielekeza kwako Padri Dominique. Wakimbizi na wahami wanakimbilia kwenye makanisa. Namna gani unafanya ili watu wa kabila mbili au kundi mbili waishi pamoja kwa amani, wakati pia wewe unakuwa karibu na jamii na unaepuka hali yote ya ushawishi ambao inaweza kuleta matengano?
Tunafanya namna gani? Wakati wanafika, tunatafuta namna ya kuweza kuwasikilisha kila mmoja asikie hali ya mwenzake, na kama wanapata ile hali ya kuweza kujuana na kupokeleana kati yao, sasa tunarudia namna ya sasa ya kuwapatia mafundisho mbalimbali kupitia watu wetu wenye kuwa mahali mbalimbali kwenye wanapokea watu. Sasa tunawaambia mara mingi muwe wenye kukamata ile moyo ya umutu, kila mmoja asikie kama iko katika hali mbovu na anaweza kusaidiwa na mwenzake, hata wote wenye wanapatikana katika magumu hayo. Na tunafanya sensibilisation mingi sana kupitia ndugu zetu ambao wanatumika katika parokia mbalimbali.
Katika mizozo yote inayopelekea watu kuhama maskani yao, kunakuwa waasi kati ya wahami. Je, namna gani kuepuka wakaaji kuwakamata wote kama waasi?
Nasema ile hali ya kuweza kuwafundisha watu mbele ni ya maana, sababu hata katika mambo ya kutatua migogoro mbalimbali na magumu yenyewe kuletwa na vita hizi tunazo, tunawasaidia watu kuwapatia mafundisho hata hawajapokea watu. Tunafanya ile pre-campaign ya kuweza kuwasaidia wajue kama wakati magumu yanaweza fika tunaweza kujikomporte namna gani.
Msikilizaji mpenzi, tunaelekea mwisho wa kipindi chetu, ila tunakuwa na ulizo la mwisho kwake Padri Dominique. Pendekezo lako ni gani kwa watu kupenda kabila zimoja ili wakaaji na hasa viongozi waache hiyo tabia ya kumanipulia wengine, hasa vijana wakitaka kupanda mbegu mbaya katika jamii?
Kitu naweza kuwaambia wakaaji wote waangalie vizuri na wachunguze wale wenye kuwa na nia mbaya ya kuweza kuletea habari zinaloleta migogoro na kuwatenganisha watu. Wajue kutambua huyu mwenye kutuambia hivi anatujengesha wala anatubomolea. Na wakati wamempata ule mmoja wanamuita infiltre, kwa nini kusema kama wengine wote ni hivyo na wakuchunguza? Ni kusema watu wenye kuhusika na usalama waende wachunguze, na wengine watu wa raia wabakie salama na watulie, wachunge kama wale wenye kuhusika wanaleta habari fulani ndio waweze kupata.
Wasikilizaji, ni hapo ndipo tunashusha nanga ya kipindi chetu cha leo, Maoni Yako. Leo tumesikia pamoja namna gani kutopana nafasi kwa woga na kutotumikishwa kwa kutenda vibaya dhidi ya waami wakati wa migogoro. Unaweza kuendelea kuleta ujumbe wako kunako namba yetu ifuatayo 09 99 091 101, pia kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako. Mara tena asante kwa waalikwa wetu wawili na kwako mpendwa msikilizaji ambao uliweza kututegea sikio. Kwa heri na kwa wiki.